Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa bihi shahida. Wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa kulli man sara ila hadihi ila yaumiddin, amma ba'du. Watukufu Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darsa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena darasa letu leo hii tutakuwa tuko kwenye hadithi ya tano kwenye kitabu kinachoitwa Matnul Arbaina Nawawiya. Tunakusihi ndugu Muislamu, shirikiana na sisi na uzuri kuwa na kitabu chako ili tupate faida kwa pamoja na mwisho wa siku tukutane pamoja peponi. Hadithi ya tano ya kitabu cha Imam Nawawi Matnul Arbaina Nawawiya itahusiana na swali zima la kubatilisha mabaya na tahadhari juu ya kuzua jambo katika dini. Kwa maana kwa lugha ya Kiarabu tunasema ibtalul munkarati, kubatilisha yale mambo yaliyokatazwa, walbida na kuzusha kitu katika dini. Hadithi hii ya tano ya kitabu Matnul Arbaina Nawawiya an Ummi lmuminina, hadithi inatokana na mama umini Ummi Abdillahi, mama yake Abdallah. Ni nani huyo? Aisha radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu yeye. Anaweza kujiuliza mtu, mama Aisha mbona hakuzaa na leo anaitwa mama yake Abdallah? Ehe. Siku moja mama Aisha alimwambia Mtume Rasulullah, kan nini nifumbie, watu wote wanaitwa mama yake fulani, mama yake fulani, me Aisha tu. Akamwambia, sikiliza, we utakuwa Ummu Abdillah, we utakuwa mama yake Abdallah. Mtume alikuwa ni fundi wa kusema, si Abdallah mtoto wa mumewe, ingawa alikufa mapema. Kwa hiyo utakuwa wewe ni mama yake Abdallah. Umefahamiana? Kwa hiyo mama Aisha akaridhika, yeye anaitwa Ummu Abdillah, kumbe mama mdogo. Umefahamiana? Kama kiziba mkuti hivi, lakini ndicho sikuti lile la uongo. Tumefahamiana? Kwa hiyo Ummu Abdillahi, usije ukajiuliza mbona maisha tunasikia hakuzaa. Ndiyo, lakini mwanamke mtoto wa mumewe si mwanawe? Na si alikuweko Abdallah Abdillahi au hakuweko? Basi ndo huyo. An ummi almu'minina, hadithi kutoka kwa mama umini Ummi Abdillahi, mama yake Abdallah, Aisha ambaye ni mama Aisha radhiyallahu anha, amiradhi Mwenyezi Mungu, kalat, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ishuke juu yake, man ahdatha fi amrina hadha, mtu atakayezusha kwenye dini yetu hii kwa matamanio yake tu, akaona afanye jambo na alihesabu kuwa ni katika dini, halina maegemesho yote, angalau analifanya kwamba kuna maashirio, viashiria alivyoviashiria vya hadithi nyingine, ma laisa minhu, jambo lisilokuwa kwenye dini hiyo, fahuwa raddun, hilo hurejezwa, halihesabiwi kuwa ni katika dini, kwa maana halina malipo yoyote. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, amepokea hadithi hiyo Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Na hawa usije ukadhania kwamba walikuwa nchi moja, eh? Tumefahamiana? Hawa wamezidiana kwa umri wa miaka miwili. Na kama Imam Muslim, kama sijasahau, ni mkubwa kwa miaka miwili. Walikuwa nchi mbalimbali hawa, eh? Sio ukasema kwamba walikuwa mtu na kakake. Wametaja hivyo kwa mahusiano ya kivitabu. Anasema Mtume, man ahdatha, mtu atakayezusha, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo lisilokuwa katika hiyo dini, kalileta jipya, halina tegemezi yoyote ambayo wanazuoni watakuwa wameipima, yeye kazusha tu, basi fahuwa raddun, hilo hurejeshwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu gani? Imamu Muslim. Tumefahamiana? Amesema Imam Nawawi rahimahullahu, hadithi hii inatakikana mtu aihifadhi na iwe ni ushahidi wa kubatilisha kila ovu linalotaka kuingizwa katika dini. Tumefahamiana, eh? Baada ya hapo kasema hadithi hii inatakikana mtu aihifadhi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, anaihifadhi. Halafu inatoa ushahidi wa kubatilisha kila ovu linalotaka kuingizwa katika dini na likawa halina mlango wala njia ya kupita. Na hadithi hii ina umuhimu mkubwa katika misingi ya Uislamu. Tumefahamiana, eh? Ina msingi mkubwa sana katika usuli za Kiislamu. Ina asili kubwa katika asili za Uislamu, kwa sababu kila yule mwenye kuzusha katika dini jambo ambalo Mungu hajaliruhusu na mtume wake katika dini kwamba liwemo, basi fala nini, halihesabiwi hilo kuwa ni katika dini, hata kama litakuwa lina gharama kiasi gani. Sasa hadithi hii kwa kuisoma mtu hivi hivi, siku zote atabishana na watu na ataona ndo katoa dalili kubwa ya mwisho na mwanzo. Lakini hadithi ina matawi, ina usuli nyingi. Tumefahamiana, eh? Sasa tunafahamu nini kupitia hadithi hii? Tunafahamu kupitia hadithi hii kwamba Uislamu itibaun la ibtidau. Uislamu ni kufuata wala sio kuzusha. Ufuate kila unalolifanya liwe lina mashiko. Itibau ni kufuata, kumfuata Mtume. Tumefahamiana, eh? Ni kumfuata Mungu kwanza, alafu kumfuata Mtume. Baada ya hapo nani utamfuata? Soma utajua. Pengine Mtume hajasema. Tumefahamiana? Mungu hajasema, Mtume hajasema. Basi dini ina masadiri nne za kisheria, masadiru tashria arbaa: kitabullah, sunnatu rasulihi, ijma, qiyasi. Je, ukasema kwamba lazima uione dalili kwenye aya au uone dalili kwenye nini? Kwenye kauli ya Mtume, ima tendo la Mtume. Kuna ijma, kuna qiyas, yarhamukallah, kuna qiyas. Hayo yote usome hatua kwa hatua, alafu ndo urudi uje iguse hadithi hii. Kinyume cha hivyo, siku zote utabishana kelele na watu, na pengine ufike wakati ujione ni mshindi wewe, na hiyo ni hatari. Sasa tufahamu kwamba dini ni Uislamu huu itibaun la ibtidau, ni kufuata sio kuzusha. Tumefahamiana, eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama nyinyi mtakuwa mnampenda Mungu, anaambiwa Mtume awambie, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu basi nifuateni mimi, kwa sababu hayo ninayomwambieni ndiyo ya Mungu, na ya Mungu ndiyo yale aliyenituma nimwambieni. Fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Mungu atawapendeni. Kadhalika Mungu akasema, wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Kauli yake Mwenyezi Mungu katika Suratul An'am, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, wala msifuate njia nyingine tu za batili ikawa ni sababu sasa ya kutengana kwenu kutokana na njia yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika hutuba yake kwamba khairul hadithi, mazungumzo bora, kitabullahi, ni kitabu cha Mungu, wa khairul hadi, na bora ya uongofu, hadiyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ni uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo mabaya ni yale yanayozushwa hayana mashiko yoyote yalipotegemea. Wa kullu muhdathatin bid'a, na kila linalozuliwa ambalo halina mashiko yoyote ya kisheria ni uzushi. Hii ni bid'a, tutaona mwishoni hapo kwenye muhtasari wa maelezo ni nini. Kula chenye kuzuliwa ni uzushi, ambacho hakina mashiko ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ambao utakuwa hauendani na mashiko yote ya kisheria ni kupotea. Sasa kwenye fani ya mantiki kuna kullu kulia na kullu juz'ia, na hizo ziko dhahiri kwenye Qur'ani kwamba kuna kullu ya chote na kuna kullu ya sehemu. Sasa haionyeshi kwamba kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu, wa kulla dalalatin finnari, na kila upotevu ni ndani ya moto, kwa shawahidi mbalimbali. Lakini hayo ni masomo maalum ya kufahamu hivyo. Sisi kwanza tuko kwenye muhtasari mdogo mdogo ambao utakuwa unakwenda sawa na akili zetu, na tumesisitiza sisi unaposema kalimi nasa biqadri ukulihim, semeni na watu kwa kadiri ya ufahamu wao. Sasa tuweza kuingiza kila kitu na tukiwa tumelenga kitu. Sasa tunalopata faida la pili baada ya lile la mwanzo kwamba alislamu ittiba'un la ibtida'u, Islam ni kufuata sio kuzusha, ni kujua kwamba al-a'malu al-marduda, amali nyingine hurejeshwa. Kwanza hazina ikhlasi, lakini pia zimekosea mwelekeo. Tumefahamiana hilo lijulikane kwamba ziko amali mtu anaweza kuzifanya kwa sura zikaonekana kama ni nzuri, lakini zikarejeshwa kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Mfano, kama mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtoto wangu alikuwa ni mtumishi kwa mtu fulani, lakini amezini pamoja na mkewe. Kwa hiyo baada ya kukamatwa, mimi nimemtolea fidia. Tumefahamiana, ndio hiyo faini hiyo. Mkeo keshazini, halafu ukenda ukataka pesa, na kuwa mtu ovyo na ujinga. Sasa huyu mtu akasema, faftadaitu minhu, nikamgomboa mtoto huyo bimiati shati, kutoa mbuzi 100, wa khadimi, na mtumishi mmoja, nikampa yule bwana aliyeziniwa mke wake. Hili sio kama letu, hamna sema mkeo amezini, bado unaona yule mke ni mradi, unamtoza mtu pesa za nini?
Ondosha uchafu ule, mke huyo hakufai. Huyo aliyekuvunjia mwachie Mungu. Lakini ukimkutia vigongo kwanza apigwe. Tumefahamiana? Kwa sababu hiyo adabu ya kisheria haipo, lakini mtieni adabu angalau kwa muda wa mwezi ajue nimepigwa mji fulani. Tumefahamiana? Apigwe, ninasema mie apigwe, kwa sababu sheria haisimamiwi, lakini adabu inahitajika. Na ukimpeleka kwa kumpeleka, yeye atakuwa mfalme, wewe ndio utakuwa bole, kwa sababu yataahidi ati mkifanya nini nitatoa kitu fulani. Lakini apigwe, msije mkamua tu. Alafu mwiteni sheha, sheha atajua wapi ampeleke. Lakini mtu mmemkamata nyumbani, kwanza atiwe adabu vizuri. Tumefahamiana? Atiwe adabu vizuri, msije mkamvunja kiungo, lakini ajue kama leo nimepigwa. Alafu mwachieni Mungu. Tumefahamiana? Mwachie Mungu, hashindi kwenda kukulipa. Lakini usimtoze mtu pesa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezwa hivi akasema hivi, almi'atu shatu, mbuzi 100, walkhadimu, na mtumishi, raddun alaika, hiyo ni radi ya kwako, unarejeshewa. Wa alabnika jaldu, wa alabnika, na juu ya mtoto, kinacholazim juu ya mtoto wako, jaldu 100, ni fimbo ngapi? 100. Wa tagharibu amin, na kukimbizwa muda wa mwaka mzima asiwepo kwenye maeneo aliyofanyia machafu. Ilikuwa kijana wake hajaoa. Hili ndo kama letu, hamnasemaje? Limekosana. Usichukue pesa kwa mtu aliyekuzinia mkeo. Naweza kujiona ndo mfalme mie, hata faini sikupigwa. Mwachie Mungu. Kuvunjiwa mke si jambo jepesi. Tumefahamiana? Ukichukua pesa pengine na mke unaye, wewe unakuwa ni dayuth, unaridhika kufanyiwa machafu yale, utakwenda kukaa milele motoni. Usichukue pesa. Usimtoze mtu pesa kwa sababu kamzini mwanao, kwa sababu kamzini mkeo. Ikiwa kamzini mkeo, basi na mkeo mwambie akupe pesa. Si wameshirikiana uovu ule? Kwani katika adabu nani angelisalimika pale adhabu ya kisheria? Hakuna. Wote hawa ni wabaya. Tumefahamiana? Wote hawa ni wabaya, aliyezini na aliyeziniwa. Sababu kama mtoto wako ni mwema hakubakwa, angelikuja kusema tu japo kwa mama yake kuna kadha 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 kadha, habari ingelikufika wewe baba mzazi ukachukua juhudi ya ziada. Tumefahamiana, eh? Lakini ukishachukua pesa, wewe ndio unafanyia nini? Kama ndo mwenyewe pengine ushapata pesa ya kilo siku ile, unakula nini wewe? Kwa hiyo hili ni kosa, ushahidi ni huo juu ya mtu huyo mmoja. Tena hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, kwamba kenda kauliza bwana baba mmoja huyu kwamba mtumwa wake nini, mtoto wake alikuwa ndo ni mtumishi kama mtumwa hivi kwa bwana fulani, lakini akazini na nane mkewe. Baba mtu akenda akamkomboa mwanawe kwa kutoa mbuzi 100, pesa nyingi hizo, hamna sema, kuliko zile zenu milioni 2.5. Nini, akenda akamtoa mbuzi 100 na mtumishi mmoja. Lakini mtume anamwambia hapana, hayo yote ni ya kwako mwenyewe, kinachostahiki ni mikwaju 100. Sasa mtu wa kuuliwa, wewe anakupa milioni 2.5, ndio unahisi umepewa nini? Na yule hata hapa duniani hana haki ya kuishi. Inakuwa umechukua haramu, na panahitaji kutubia, na yule kesi iko pale pale mbele ya Mungu. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo hapa tumeisoma hadithi hii kwa nini? Hili jambo limezuliwa katika dini, na ndo panapasa tuelekezane, hii ni bid'a, kwamba mtu baada ya kufanya uchafu ukajitegemeza akupe pesa. Kama ni malezi, jiangalie nimekosea wapi. Kama ni mke, nimekosea kutafuta mke, au ndo yametokezea kibahati mbaya.
ili we mwenyewe uweze kujikosoa, kwa sababu pengine umekosea kutafuta mke. Tokea hapo ulimjua ni hawara wa watu. Hawara mnajua manake jitu zinifu ndio huitwa hawara. Limetoka likotoka, wewe ndo ukaona ndo mke huyu, anajua kuacha nywele wazi na kufuga makucha, ukaona huyu ndo mtu. Japo le vijitu hilo, wewe ndo ukaona hili ndo jitu la kuoa. Mwisho hadithi hii ndo tunapata faida kwamba amali pia hukubaliwa. Kama tulivyoona, amali hurejeshwa, lakini pia amali hukubaliwa. Ni zipi hizo zinazo ikhlasi na kufuata sheria ambayo itakuwa imemfuata Mungu, Mtume, angalau ijmai, masahaba wamelisemeaje hilo, hata halikuweko basi kiasi kitafanya kazi, litapimwa, litagezwa kwa taratibu za kisheria. Si kila mtu ataweza kufanya hivyo. Tumefahamiana eh? Mwisho ni kufahamu kwamba bid'a imegawika vifungu. La mwisho la kufahamu kwenye hadithi hii kwamba kuna bid'atul madhmuma na bid'atu almahmuda. Uzushi ambao hautakiwi kisheria unarejeshwa hasa, na uzushi ambao itakuwa Mungu mwenyewe hajaamrisha hilo wala mtume hajaamrisha, hajafanya, lakini likawa litafanywa na litakuwa pengine ni zuri. Tumefahamiana eh? Na wengine wamesema bid'a imegaika vifungu viwili, wengine vitano, lakini hayo ni maswali ambayo hatukusudii kwa muda huu kuyaeleza. Lakini kama mwanazuoni Abdi nini Ibn Salam amesema bid'a imegaika vifungu vitano, na kuna wakati ni lazima lizuliwe jambo, wasiende na wakati makafiri tu, si Waislamu, ikawa kama hatuna mtume tumedidimia kwa kuwa mtume hakufanya. Kuna wakati lazima lizuliwe jambo kupitia vigezo vya kisheria na litahesabiwa ni katika dini. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kuna mambo mengi yamezuliwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akiwa hayupo, na wamefanya maswahaba na wamekubaliana juu ya kuyakubali hayo. Mfano kuandikwa kwa mashafu huu mahali pamoja, halafu ikaja huko mbele misafu mingine swali ambalo kwanza Abubakari hakulitaka hilo, kashauriwa sana na Umar ibn Khattabi, lakini ikaja wakati Qur'ani iandikwe kwa hati moja kwa lugha hiyo tunaiona sasa. Kuandikwa ilmu za nahau hizo ni bid'a, tumefahamiana. Ilmu faraidhi hizo na mahesabu mengine hayakuwekwa wakati huo kama alivyo sasa. Tafsiri za Qur'ani hakuna iliyokuwa imeandikwa. Hata hizo hadithi za Mtume wakati wake ziliandikwa chache sana, ili kuogopea kuchanganyika na nini. Kuna mengi tu hayajafanywa, hayakufanywa. Kama msikiti wa Maka ulikuwa mdogo tu, na hata wa Madina, na Mtume alipohesabu kwamba ni msikiti wake kwa Madina ni sehemu ndogo tu, lakini hivi sasa msikiti kubwa, unaweza hata ukapotea ukiwa mgeni humo ndani, au ukasahau umeingia kwa mlango gani, na lote linahesabiwa ni msikiti, msikiti wa Mtume. Kila panapoongezwa ni msikiti wa nani? Mtume. Lakini kiasili ulikuwa upo padogo. Tumefahamiana eh? Sasa huo ni uwanja mwingine, kwamba ifahamike tu kwamba si kila linalozuliwa kwamba litakuwa ni halina malipo au ni uzushi uliotukanwa, lakini bid'a ina migawiko miwili, na hii ni ngumu sana kusema kwamba bid'a haina vifungu. Umefahamiana eh? Litakuwa ni zito kukubalika kusema kwamba hii kullu Kila ikamba ni kullu ya chote, kullu kulia, kwa sababu kuna shawahidi mbalimbali kwenye Qur'ani kwamba kullu haionyeshi kila kullu ilipo ni kullu ya chote, bali ifahamike kullu, kuna kullu kulia na kullu juzia. Hayo yote tutafahamu kwa kusoma kidogo kidogo kwa ikhlas, na ndipo utakapofahamu. Mtu akipiga makelele wewe unamsikiliza tu, kwa sababu yeye pengine kachukua hiyo hadithi ndo aliyofahamu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Hajui sherehe yake wala hajasoma hiyo misingi ya kifikihi, hajasoma fani chungu nzima, lakini anapiga makelele tena pengine kwenye mtandao. Kwa hiyo tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.